Michuano ya Sprite B-Ball Kings 2019 ilianza rasmi mwishoni mwa wiki iliyopita kwa hatua ya mtoano, ambapo takribani michezo 21 ilipigwa katika viwanja vya JMK Park na kupata timu 15 ambazo zitaungana na mabingwa watetezi Mchenga B-Ball Stars katika hatua ya 16 bora.
Anahitajika nyuma ya Tanzania DJ pale kukamilisha usaidi wa knockout. Captain kutoka Weusi.
Kwani asikae? Kaa chini, wewe unakochi nini?
5 dhidi ya points 6. Kwa hiyo Nothing But Nets wanasonga mbele hatua ambayo inafuata.
Pia tulipata kupiga stori na wachezaji waliofunga points nyingi katika vikosi vyao kwa siku hiyo, maana hatua hii ya mtoano ndio hatua ngumu sana kwa mujibu wa wachezaji wenyewe.
Kwa jina naitwa Abel Linus, nachezea timu ya Ukonga Hitman.
Abel Linus, umefunga pointi 26 katika pointi 51. Unajisikiaje? Kwa sababu hii inaonekana kabisa moja kwa moja unawezekana kwa unaanza safari ya kumchallenge mtu kama Baraka Sadiki ambaye mwaka jana alikuwa top scorer.
Obvious kwa kwanza najisikia vizuri kushinda pointi hizo, na pia naweza nikasema pasipo juhudi za mazoezi binafsi huwezi kufunga pointi kama hizo. Kwa hiyo lazima una juhudi binafsi uweze kushinda pointi kama hizo. Utofauti yupo kati ya mwaka jana na mwaka huu kidogo. Mwaka huu kwenye game ya kwanza kidogo kuna ka weakness fulani baadhi kutoka kwa team opponent, kidogo walikuwa wako weak. Japokuwa kwenye bench walikuwa wako wengi, ila timu ilikuwa iko weak. Tofauti na sisi tulikuwa wachache, ila tulikuwa tuna teamwork, tuna spirit, ndio maana tumeweza kufunga point nyingi. Mimi nasema tu wapinzani wajipange. Sisi tumeshajiandaa vizuri, kwa wapinzani wajipange, wajiandae.
Unafikiri bahati mbaya pupa unaangushiwa mchenga, bingwa mwaka jana mtetezi?
Nitashukuru na nitafurahi pia. Kweli wanafanya kitu kizuri sana kwa sababu ni watu wengi sana wanapenda kucheza kikapu na walikuwa wako mtaani tu. Kwa hiyo mimi nawapa big up sana. Na yani nawapa shukrani sana kwa sababu watu wengi wanapenda kucheza kwa mtaani. Kwa hiyo kupitia shindano hili vijana wengi wanaonekana na vipaji vingi vinaonekana kupitia shindano hili. Ni hayo tu.
Noma kweli. Swish. Woo. Kitu weka ukuta makuti, mimi navunja mkono. Mbavu nene mzee baba, huwezi zuia michomo. Ita wanangu wa kitaa waje wapige domo. Mshindi apatikane, watu wapigwe mshono. B-Ball Kings, yeah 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 yeah. All Street Kings, yeah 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 yeah. Aikatai, yeah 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 yeah. Aikatoksi.
Naitwa Martin Robert Kolikoli, nachezea timu ya Flying Dribblers.
Martin, tunaona msimu wa mwaka jana ulikuwa na timu tofauti, msimu wa mwaka huu naona umeingia na Flying Dribblers. Unajisikiaje au unaonaje performance ya leo kwenye game ya leo?
Game ya leo kidogo ilikuwa ni ngumu, Lakini msimu huu kidogo nibadilisha timu sababu last season kidogo nilikuwa na wazee wa chama, wazee wazee kidogo. So at least this time situmii nguvu peke yangu. Why kuna runners, kwa game kidogo ina flow vizuri zaidi.
Unaona labda wapinzani walipotea wapi mpaka mkawapiga range kubwa namna hii?
Ufanisi. Walishia kumaliza. Sababu walikuwa wanafika sema wana hawafungi. Haina list hapa tukifika tunafunga mbili tatu kwa tunaenda. Lakini pia walikuwa na presence down low. Kiroho safi. Mchenga na tamaduni wajipange. Sababu this season niko kazi zaidi. I feel good. Wajipange. At least msimu huu unakula timu kubwa zile kutana sio rahisi. Sababu kuna pumi tofauti. Last season unakuta timu zile nzuri zilitolewa mwanzoni. Kwa kufika round 16 hakuna timu bora. Kuna timu nzuri na kuna timu nyepesi. Kwa hiyo game inakuwa nzuri sana. Lakini msimu huu najua kuna star bora hizo. Timu za kwa zote ambazo zipo vizuri. Sisi tunashukuru sababu at least inatupa kitu cha kuangalia mbele. Inatujenga kwa mwingine wengine. Kwa hiyo endelea hivi next time pia boresha, sisi tutashiriki.
Kwa majina naitwa Eliud Severian, nachezea timu ya Oysterbay.
Mwaka jana mlitolewa na Mchenga kwenye hatua 16 bora. Sasa hivi inaonekana goal difference nyinyi ndio mnaongoza. Unajisikiaje kwenye raundi ya 16 ikiwa inanukia nukia? Na unawazungumziaje? Labda tuanzie na wapinzani wako.
Actually kwanza nafurahi sana mpaka tumeweza kufika goal difference ambayo inatakiwa. Then game ilikuwa nzuri kwa wapinzani, ingawa walikuwa ni watani zetu wa jadi na wenyewe ni Obey Finest, tunatumia title moja, lakini they played well to their best. Tumefight, tumejitahidi, tumefika hapo tulipofika. Kiukweli tumejipanga vizuri, siwezi kudanganya, tunafanya mazoezi, tupo tayari kukutana na yoyote. Yoyote atakayekuja mbele yetu tutacheza. It's all about teamwork. Tukiplay vizuri teamwork, then tutafunga pamoja, wote tutafanya vizuri. Sio kwa mtu mmoja mmoja. Tukicheza vizuri kwa teamwork, tukishirikiana, actually tutafanya kitu kizuri.
How do you feel sasa? Top scorer mwaka jana alikuwa Baraka, lakini inaonekana wewe umeanza sasa kuweka kibindoni zile pointi. Na MVP wa mwaka jana ambaye ni top scorer hajaanza kucheza. Wewe tayari una advantage. Umejipangaje labda katika kugombea hii top scorer tuzo yake ama MVP ambao zawadi yake ni milioni 2?
Kwanza asante kwa Mungu kunifikisha mpaka hivi nilivyofika. Then nampa yeye salamu. I'm coming. I'm coming for Baraka. I'm ready. Totally 100%. Ajiandae vizuri. Kwanza tuwashukuru wote waliosimamia mashindano haya, tukianza na Sprite, wa pili ni EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio. Tunawashukuru sana. Tumeacha mambo ambayo labda angeweza kutuweka mtaani bila kazi. At least tumekuja hapa, tumekutana watu wengi, tumeonyesha vipaji vyetu. Natumai tutaonekana kwa vipaji vyetu, na pia imetusaidia kutuweka katika mstari ulionyooka, kutufundisha na kufanya tujamiane vizuri.
Jina langu naitwa Silver Silanda Kimisha au Baga, ndio jina la basket. Timu yangu kama kawaida inaitwa Yo Street.
Mbaga amefanikiwa kushinda. Unaonaje? Manake inaonekana kwenye hii ni hatua ya mtoano. Hii ni running time. Mnapata nafasi labda inatokea kwenda kwenye hatua ya 16 bora. Unaonaje mbele michuano?
Kwa sisi hapa jinsi tulivyocheza, tumecheza vizuri, maana tulikuwa tunajua ni running time. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi sana first break tu tunafunga. Kama basket ya hize tukipata tunafunga. Maana difference yetu ilikuwa 24. Kwa hiyo kwetu sisi ni nzuri. Inaweza kutusaidia hata tuweze kufuzu kwenye mashindano haya. Mimi nachoweza kusema tu ni kwamba timu yangu ikiniruhusu nifunge, nitafunga. Maana mwisho wa siku ni basketball, it's a team sport. Kwa hiyo Mungu akinisaidia, kama timu yangu ikisaidia bwana Baga funga, nitakuwa nitafunga. Na kama ikiwezekana basi tutajua mbele kama nitachukua best scorer au vipi. Mchenga ni timu nzuri, maana ndio timu ambayo inawika sasa hivi. Hakuna ukisikia Sprite Bibo Kings basi Mchenga lazima ihusike. Lakini sisi hapa ni timu kama Mchenga, yani mwisho wa siku ni timu. Kwa hiyo tunaiheshimu kama timu. Wakija tutacheza nao, hatutaogopa maana ni timu ya kawaida tu. Hata kama wamechukua ubingwa lakini bado tuna game nzuri na tunajiamini kwamba Mchenga tutawafunga. Mimi naweza kusema kwamba nashukuru tu maana ni muda toka nyemvo, yani nyie ndo kama vile mna push basket iendelee, maana hapa katikati kulikuwa kuna mashindano mengi lakini imewezekana, imetokea. Kwa hiyo tunasema tunawashukuru sana kuandaa hii kitu na imetokea vizuri, yani kwamba imekuja muda mwafaka na tuna enjoy sisi wachezaji na hata washabiki. Sisi hapa wachezaji kwa nipate mazoezi, maana kuna ligi inaendelea, nipate mazoezi sisi hapa kwetu, lakini ndio hivyo. Nasema tunashukuru kuendelea hivyo, sawa.
Imeisha hii game imeisha huko. Hii game bado imemalizika. Kwa hiyo tunasubiri tuone nani anasonga mbele. Ni game gani ambayo inafuata kiwanja namba 1? Kwenye yes. Game iliyoisha court number 1. First Hits wana 15 points. Alafu Yo Street wana points 40. Yes. Court number 1 mechi ambayo imeisha ni First Hits wana point 15, alafu Yo Street wana point 40. VVV. Itabidi wapite kama ambavyo wamepita St. Joseph Basketball Club. Yani slow. Wanaitwa slow. Nzuri sana wanasemaje? Yeah, kuweza ku tip off. Haiwezekani kweli. Panthers Team Kiza wakakuwa wameenda hivi. Inabidi St. Joseph wakipiga tu na Team Kiza. Yaani mwaka huu hamna slope slope hizi tuziache hizi.
Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa Sprite B-Ball Kings 2019, tuna hashtag noma kweli kweli, na ilikuwa noma kweli kweli. Ni kufungua ya kwamba mashindano ya Sprite B-Ball Kings 2019 tayari alikwisha fungua pazia, na leo tumezipata 16 bora, na moja kwa moja tutaweza kwenda kwenye draw ya kuzichagua zile 16 ambazo zitaweza kupambana, nani atakutana na nani na nani atakutana na nani. Mimi natoka uanze ndugu yangu Prosper. Ehe. Temeke Heroes. Temeke Heroes.
Temeke Heroes.
Nakupa, nataka kuandika kabisa, nakutana naye, anaweza akasahau akisikia akajikuta ehe, imekuwaje mwanangu? Ndo Temeke Heroes eh? Ndo unaomba dua ukutane nayo. Kinakuja hicho sasa. Sawa. Amekuwa mwepesi. Mama. No. Hey!
Hey. Warete.
Alafu kilichonifurahisha bwana, wamekaa sehemu moja, yani kama waliambiana hivi.
Bwana
Eh? Umemwambia mapema nakaa na wewe. Sawa bwana, Temeke Heroes na bingwa mtetezi Mchenga.
Yep. Yep.
Eh bwana.
Mwali anatoka.
Sawa. Mapema.
Alikuwa ndani.
Yo Street.
Ya.
Yo Street.
Ya.
Wamekaribiana majirani.
Yo yo.
Linaweza likaenda majirani ligoli.
Bumkubabu
Mama, mama. Yo. Yo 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 yo. Yo Street. Dream Chaser.
Wako
Nao wamekaa wamefatana.
Hebu angalia.
Kwa hiyo mmeambiana eh? Ngoja nianze hapa. Hapa nani na nani hapa?
Gosa. Gosa.
Eh?
Gosa.
JK Ballers?
benchi la pili hapo.
Gosa. Hii ndio inaitwa vitu vinakaa vyenyewe, ndio hivyo.
Konga Hitman. Vyenyewe. Yaani hapa vitu vimekaa vyenyewe.
Yaani benchi la pili hapo.
VVV. Hapo maji yamejitenga na mafuta. Muongee vizuri hapo.
Babu wetu
Tamaduni. Ostade. Tamaduni itaenda nyuma au itakaa hivi hivi? Mara mara nana. Nothing but net.
Yaani finalist vipi babu?
Hey.
Ndugu wangu.
Mwambie ngoma iko shule.
Mbona Flying amefurahi hivi?
Kwani vipi babu? Unataka hata kuwasikia?
Sawa bwana. Tamaduni na nothing but net. Sawa. Kabila, eh? Kikombe kimempita bwana.
Sio cha babu. Kikombe sio cha babu.
Maanake hii ngumi jiwe hii. Water Institute Basketball Team.
Timu ya kaka mkubwa David Rwenyagila.
Rwenyagira. Sasa tuone.
Tuone chuo cha maji.
Wanakamtindo kakuishia hapa.
Hawana hata mchezaji mmoja anacheza ligi daraja la kwanza.
Sawa sawa.
Narabu
Stylers.
Styrus.
Naona vitu kweli vinakaa vyenyewe. Mnatuonyesha kidogo hivi ikaekae muda kidogo mtu ajijue. Kwa hiyo Water Institute na Stylers. Kwa hiyo hawa Stylers ndio wale
Kina Samuel Mshana, si ndio?
ndio wazee wa Bukoba eh?
Yeah.
Wazee wa Tabora.
Tabora.
Tabora eh?
Kina John.
Ndio walopiga pointi 51, si ndio?
Okay, basi haina tabu.
Kwa 15.
Kwa 15 sawa. JK Ballers. Hii ilianza mbele imerudi nyuma. JK Ballers. Hapa sasa wanaenda kukutana na walimu wao. Hebu tuangalie wana walimu wao. JK Ballers tunaenda kuziona mia. Ukonga Hitman. Kama tulivyosema, si vitu vinakaa vyenyewe. Wamekaa karibu tena. Ukonga Hitman hapa.
Goza, yale mambo ya hivi unajua.
Mteremko?
Hitman akakimbilia pale hatari.
Hapana. Washaanza kutambiana. JK Ballers unajua unakutana na nani? Kizuri umekaa naye hapa. Mko vizuri. Swala dogo.
Benchi hilo hilo tu yani linatembea.
Mwanangu hapa imeenda hivi. Kweli vitu vimekaa vyenyewe, haina mashaka.
Bwana, tupo KG Dollars Kishikwambi.
KG Dallas. Yeye alimuomba TMT.
Basi kaka.
Kapata bwana.
KG Dallas.
Wamekuletea bwana.
Wagalatia.
Babu, daraja liko safi huko eh?
Amekutana na Wagalatia. Daraja limekaa sawa, kwa hiyo
Daraja limekaa safi.
Shida iko kwa Flying bado, Flying bado na TMT.
Bwana.
Flying bado na TMT. Sijui Flying.
Weusi Basketball Club.
Weusi.
Weusi Basketball Club.
Sasa
Kije. Blaza Kije kaibua.
Tunaangalia Weusi Basketball Club anakutana na nani? Mmoja kati ya watu ambao wamefanya wonders.
Du.
The Money Team.
bora Flying.
Goza. Goza.
Flying mbona Flying mbona wamefly?
Mungu mwamba hataki tabu yani. Ye tabu za dunia hazitaki kabisa.
Flying vipi bwana? Flying vipi bwana?
Weusi.
Sasa kwa mfano tunarudia tena draw ya.
Biruas.
Fine dribblers.
Uko na Oyster Bay.
Na mmekaa vitu vimekaa
Vitu vimekaa vyenyewe.
Wako na Oyster Bay.
Vitu vimekaa vyenyewe. Oyster Bay.
Yeah.
Kwa hiyo hapa vitu vimekaa vyenyewe.
Kwanza Goza, naomba niongeze kitu kidogo.
Hapa kwa vile tu hapa kiongozi alikaa karibu, mimi najua kabisa ndugu yangu kule ukutana naye angekaa pale vitu vingekaa vyenyewe, eh?
Nasikia Goza? Angalia kwenye issue ya Oyster Bay kwanza. Goza, angalia dial aliyokuja nayo, angalia mkao aliokaa.
Oyster Bay.
Yaani Oyster Bay. You see?
Oyster Bay. Na Flying Dribblers.
Yeah.
Naamini kila mtu anakuwa anaweza kawa amenoti vizuri ni nani anayekutana naye. Mi nadhani tapata muda. Shukrani sana ndugu zangu, tutapata muda wa kuzungumza na nyinyi vile vile. Tunataka tukimbizane. Yaani kila mtu anayekutana na mwenzie wanakuja hapa alafu tuone anajisikiaje sikiaje.
Tuwaone.
Sawa.
Unajua.
Kwa sababu ni basketball, ni mchezo wa mtu afungwe, timu itoke.
Haina draw.
Timu itoke. Kwa hiyo na basketball ni mchezo wa kucheza uwanjani na hauwezi kuwa bingwa bila kucheza na timu ngumu. Kwa hiyo bingwa yoyote lazima acheze na timu ngumu ndio aweze kuwa bingwa. Kwa hiyo mashindano ni mazuri, watu wamesajili timu zao, lakini bado Mchenga ana nafasi yake pale pale. Yeah.
Kama umeongea kwa uoga hivi. Yaani kusema kukubali matokeo timu ngumu hivi. Sawa.
Yaani sikubali matokeo, ndio maana nakwambia Mchenga bado ana nafasi yake.
Bado ana nafasi yake ile ile kuwa bingwa.
Yeah. Pale pale.
Mwanangu wa Temeke Heroes, dua la kuku limempata mwewe, ama inawezekana mwewe kachukua kifaranga hata kama analia vipi huyo kuku?
Naam. Tulichokiomba ndicho tulichokipata. Yaani kama ukiangalia comments zetu kwenye group letu, tulichokiomba ndicho ambacho tumekipata.
Ndicho mlichokipata. Na.
Kwa hiyo tuishie hivyo.
Okay, sawa. Na mlichokipata?
Lazima tukitendee kazi. Umeelewa? Yaani tulichokitaka tumekipata na lazima tukitendee kazi.
Kwamba mkifa
Kufa kupo, kuishi kupo, lakini sisi tunachoamini kwamba tutaishi.
sawa. Sawa. Mkija hapa mje na vibe, alafu naona watu kama wamekuwa wapole hawa, naona kama hawana uhakika hivi.
Nampa bye bye.
Sawa, hiyo bye bye. Yo Street na Dream Chaser.
Yo!
Na wewe underground unao eh?
Na underground wa kutosha.
Wewe una wachezaji wangapi kutoka RBA?
Wako sita lakini ni underground.
Ni sita, lakini underground. Wana uwezo wa kupambana.
Wana uwezo wa kukimbia nao kama kawaida. Nikiwa bwana mtu mzima mwenzao, mtu mzima wao nipo hapa.
Na mtu mzima kweli, vijana na wanatoka kwenyewe wanapotoka, naona kama watatu wanatoka vijana vile vile.
Anisumbui kabisa. Hamna neno. Na sijaona ujua kabisa anisumbui.
Jovin, mmoja kati ya watu ambao wapo katika orodha ya wafungaji bora wa michuano ya hatua ya mtoano.
Mi kwangu kwanza kikubwa anachosema kwamba mchezo wa basketball lazima ufungwe, lazima ushinde. Na mimi naamini kwamba let the best team win. Yaani kama ni mzuri utashinda. Na tukija hatua ya mtoano ndo kama bahati imeshatuangukia tumepita sisi, lakini kwenye game ya kota nne ukifungwa umefungwa kwa sababu umezidiwa uwezo. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba game itakuwa ngumu, lakini mwenye effort zaidi ndo ataweza kushinda na naamini brother wangu kaka ni namjua na timu yao pia wana wachezaji kutoka vijana karibia watatu au almost wachezaji watano na wale yeah, na machali wengine ambao wanachezaga pale.
Kutoka vijana.
Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo itakuwa nzuri kwa sababu kama anavyosema tunafahamiana. Kwa hiyo kwa sababu ni kota nne huwezi ukaamua, lakini naamini kila timu imejiandaa vizuri na naamini timu yangu imejiandaa vizuri naye amejiandaa vizuri. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo wa upinzani, dakika 40 ndio zitaamua nani ameshinda, lakini naamini Mungu yupo na timu bora ndio itakayoshinda.
Shukrani sana ndugu zangu.
Asante.
Na sasa ni Tamaduni versus Nothing But Net. Nao watakuja kuzungumza hapa. Tamaduni, nyinyi ndo kama vile inawezekana nyani ni wale wale, lakini mlibadilisha msitu.
Yes brother. Yeah, kweli.
Sawa, umeomba dua, mmekutana na Nothing But Net. Wao ni shwi. Kwanza umeziangaliaje game na unamwambiaje mzee wa Nothing But Net?
Mi kama ninavyosemaga tu, mashindano ya Bibo Kings, kazi unavyozidi kwenda mbele, kadri unavyozidi kwenda mbele ndio anazidi kuwa magumu. So mimi siongei sana. Basketball ni kiwanjani, na katika misingi niliyokulia mimi ni kumheshimu mchezaji na, yani mnapokutana. So siwezi kuja hapa kujigamba, na napenda tu kuwatakia kila la heri wapinzani wangu, Nothing But Nets. Tucheze, tuonyeshe basketball nzuri, basi anayeshinda ashinde.
Sawa bwana. Nothing But Net kwa dakika moja, muda unanitupa mkono.
Mimi nashukuru sana kutana na utamaduni. Kwa bonga challenge kwa sisi, tutafurahi sana kucheza nao. Anaambia nothing but net, usijali.
Nothing?
But net.
Shukrani sana. Mimi nataka nimalize kwa timu ambazo zinakutana, niwakumbushe tu H2O, yani maji, Water Institute. Wenyewe wanaenda kukutana na Stylers. Imekuwa uzuri zaidi. JK Ballers hawa wanaenda kukutana na Ukonga Hitman. KG Dallas wanakutana na Wagalatia, lakini vile vile Weusi Basketball Club wenyewe wanakutana na The Money Team. Alafu Flying Dribblers wenyewe wanakutana na Oyster Bay. Hizi ndio timu ambazo katika 16 bora zinaenda kukutana zenyewe kwa zenyewe. Lakini yote ya yote, mimi nashukuru sana kwa wale ambao wameweza kushiriki. Jamani, tujipe moyo, mazoezi ndio jambo la msingi zaidi. Mimi naamini hivyo.
Nadhani umepata picha halisi ya hali itakavyokuwa katika kutafuta kufuzu robo fainali ya Sprite B-Ball Kings 2019. Tukutane tena hapa hapa katika Sprite B-Ball Kings TV show, EATV pekee. Noma kweli.
Watu noma kweli.
Hey yo, Sprite B-Ball Kings 2019.